Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya kufunga kazi. Bado ninaye Deacon Joel Nzioko, ni mmoja wale ambao tumeweza kusikia alikuwa katika mstari wa mbele kupigania uhuru wa Kenya kwa kuhamishwa katika magereza tofauti tofauti na vile vile kula kiapo. I say wazee wetu mliweza kufanya kazi nyingi sana, mzee Daniel Nzioko. Sasa mzee wangu, tuzungumzie hapa, baada ya kutolewa Mombasa ukaja nyumbani na ukaambiwa hauondoki tena, pengine mlikaa kwa muda upi ili tuweze kupata uhuru wetu na mzungu aweze kuondoka nchini kamilifu?
Tulikaa miaka, wewe sema kuanzia mwaka wa 56, tunaweza kusema ni kama miaka 5 ama 6 hivi ndio tukapata uhuru, kwa maana 63 kwanza.
Okay. Sita hivi pengine ulipo. Okay.
Najua emergency yaanza kumalizika mwaka wa 56, ndio watu walianza kuachiliwa. Sasa wakabaki wale viongozi tu, lakini wale sisi wa chini tukaanza kuachiliwa moja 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 moja. Wanakuja huku mnahojiwa, unaulizwa kama umerekebisha tabia, ukienda utakaa na amani namna hiyo, alafu unaambiwa ondoka sasa, utaenda nyumbani.
Okay.
Ni kama miaka 6.
Okay, miaka 6. Alafu sasa tuambie, tumepata uhuru wetu sasa na umeweza kuhamishwa katika magereza hiyo mengi kutoka upande wa Nairobi kuelekea Isinya, kuelekea Mwea, Hola, upande wa Mombasa. Je, baada ya mzungu kuondoka, wewe kama mzee wa Mau Mau unahisi bado umepata uhuru wako
Bado,
kwa njia gani?
kwa maana kile tulikuwa tunapigania ni haki yetu. Mashamba ndio nasema mi sikupata. Najua wakati nilikuwa mtu tukipikana, ukipikwa na risasi ukianguka, kabla hujaaga unachukua mchanga unaweka kwa mdomo, unasema nimekufa mchanga. Na sasa ile mchanga tulikufa juu yake hatujapata. Kenyatta alipoenda aliweka saini, mzungu athibitiwe, arudishiwe gharama zake, na badala ya yale mashamba isipokuwa mzungu amepata, si vibaya, ni gharama aliweka zake, kama kutengeneza, kuweka ua, kuweka hiyo ni sawa, kupanda miti, mashine alinunua samaki na mambo kama hayo, na ng'ombe alikuwa. Hiyo haikuwa mbaya, lakini ubaya ule mkubwa, hayo mashamba yaliporudishwa kutoka kwa Mwingereza, badala ya kukawia wale waliopigania, uliambiwa enda ununue, kama ununui huna chako. Sasa nilipigania nini? Kile nilipigania sikukiona. Kile nilipata ni uhuru tu wa kutembea, wa kusema, lakini kile nilikuwa napigania hasa sikupata. Na wote waliopigania hawakupata, walirudi kwa mfuko. Ile shamba la babu yangu imechukuliwa, imerudi nikauziwa. Sasa nimepata nini? Hakuna kitu watu wa Mau Mau wamepata, na hata waleo hawajapata. Na tumepitia hao marais wamepita, sasa tuna Ruto. Ningeomba hata Ruto atukumbuke.
Hebu niambie mzee Daniel Nzioko, Joel Nzioko, kuna wale ambao wanasema kwamba, na hapa Sio msimamo wa runinga Undugu, lakini na nukuu tu vile ambavyo kumekuwa na semi mbalimbali eti kwamba familia ya Kenyatta ndio ambayo iliweza kunyakua ardhi nyingi, na nyinyi kama wale ambao mlikuwa mnapigania uhuru hamkuweza kufidiwa jinsi ambavyo familia ya Kenyatta ilivyopata ardhi yao. Unahisi kama hivyo ndio kulivyoelekea?
Ndio nilianza na kukuambia kulikuwa na wale wakuu sita, wale wa Kapenguria, na walikuwa wameagana. Sijui kama unakumbuka tulipopata uhuru, kuna watu waliamua kurudi msituni, kwa maana walisema Kenyatta ametuasi. Ndio Kenyatta alisimama akasema, pale msituni unataka kuenda, hakuna pango mimi sijua,
Okay.
nitakujia hapo. Na ndio unasikia hata wakati huo watu wengine walifungwa, wale walikuwa wanataka kurudi msituni. Hata tulikuwa tumeanzisha kulisa kiapo tena.
Ulikula kiapo mara ya pili wewe?
Mimi ni mlizaji, sio mulaji.
Okay.
Sasa wale walikuwa hawajatoseka ndio walikuwa wanataka kurejea msituni, wengine wakiongozwa na Waruju Itote na wengine na wengine, ndio wakasimwa na Kenyatta. Na kwa maana wale walikuwa wamesema hawana uhusiano naye kukubali Mwingereza afidiwe, ndio aliwatenga. Na hata wakienda Lancaster House hakuna mmoja alienda. Wale wa detain, Kenyatta alienda peke yake. Ngei alijaribu kuwafuata, hakuruhusiwa ingie. Kwa hivyo kuna ukweli, kwa maana ukiangalia kutoka Njiru karibu mpaka Thika ni mali ya Kenyatta. Ukipita Nakuru kidogo, kilomita 10 ni shamba la Kenyatta, na huko ndani sijui inaenda mpaka wapi, lakini kando ya barabara hivyo ni kilomita 10. Ukienda huko Coast utapata mashamba yake yamejaa huko. Tulikuwa tunanunua, yeye alikuwa anatoka Nditei. Hiyo mali alitoa wapi? Hilo ndilo swali.
Kwa hivyo nahisi kama alimsaliti.
Si ati tunaishi, ametusaliti. Na ile fidia tungelipwa ndio amepitiwa akapatiwa hayo mashamba, na hayo mashamba yangepatiwa yakatakatiwe wale watu wa Mau Mau, lakini badala ya kukatakata ikawa yake. Na hiyo tunasema hivyo tu, na ni ukweli mtupu. Lakini kwa maana nguvu alizo nazo hakuna mtu anaweza. Gachagua alijaribu hakufaulu, wewe unajua. Sisemi mimi siungi Gachagua mkono, hapana, mimi si wa UDA, lakini alijaribu aonyeshe Wakenya hii mali si ya huyu, ni ya wale walipigania uhuru na iko kwake, na amekataa naye. Hiyo ni ukweli mtupu.
Lakini sasa tukiendelea kumalizia, hebu tuambie, Mfalme Charles anapoondoka nchini, hata baada ya kusikia masaibu yenu, je, unahisi kama ataenda na ripoti ile ambayo ni ya ukweli au ataenda tu na ripoti ile ambayo atakuwa anasikia tu kutoka kwa watu wale ambao pengine hawakumuunga mkono baada ya kusalitiwa?
Asante. Kile naelewa hawezi kupata ukweli, kwa maana, wacha nirudie hapo. Watu wa Mau Mau wamesalitiwa, na unaweza kuona hata ukiona utaona wengine, hata hapa naweza kukupatia risiti inasema ex Mau Mau Fighters. Ex Mau Mau Fighters nayo hapa ni chama cha Mau Mau. Na utaona mwingine hata tukipewa uhuru hakuwa amezaliwa, na ametengeneza chama cha Mau Mau. Na yeye anajiita Mau Mau. Sasa imesalitiwa na wale ndio wanapotosha hata wewe mfalme, kwa maana wao kwa wingi ndio wako pale juu. Na sasa kwa mfano ukiangalia katika serikali ya Ruto, ni wangapi katika waliopigania uhuru wako pale kwa ile serikali? Utaniambia nani? Nao wengine wamejitolea wajiite Mau Mau, ndiye atakutana nao, watampotosha,
Kwa hivyo hatapata ukweli wowote.
hatapata ukweli. Kwa maana akitaka ukweli awachane na hao ambao wanajiita, atafute wale ambao wamepakia. Unajua tumepaki wachache sana, na wale walikuwa waanzilishi sio wengi. Kama mimi nilikuwa na miaka 10 na kitu. Sasa wale walianzisha wakiwa wakubwa, ha? Kama akina Waruyu Itote, kama Anjeno Moriama wako. Sasa asipoangalia wale wachache wamepakia wazee, wale wa asili, ajue huyu alikuwa detained, amueleze kinagaubaga. Sasa ataenda, kuna wengine wanaitwa akina sijui nani, hata unaona anapeleka kesi Uingereza ya Mau Mau, na yeye alikuwa hajazaliwa. Sasa anajua nini kuhusu Mau Mau?
Mzee wangu, ningependa tuendelee na hii mahojiano lakini muda haunasi. Pengine tuambie maisha yako sasa imekuwa vipi tangu tuweze kupata uhuru, na nyinyi kama wazee wa Mau Mau hamkupata uhuru, pengine maisha yako imekuwa vipi tukifunga kazi?
Asante. Sasa unajua Mungu atuliweka kwa ulimwengu, lakini jambo langu nilipotoka pale kulipigania uhuru, nilipo Paulo kupata uhuru, nilitoka, nilikuwa chairman wa Mau Mau katika Machakos District. Nikawaambia kazi sasa ile nilikuwa nafanya imeisha, sasa mimi narudi kwa kanisa nikapakane na Ibilisi. Sasa sipikani na hawa, na mimi sina uhusiano nao. Sasa mimi namtumikia Mungu peke yake. Mambo ya Mau Mau, mambo ya vitu tulionyang'anywa, mimi sijishughulishi nayo. Sasa nimemrudia Mungu. Maisha yangu yaliyobakia nataka kumalizia katika Mwenyezi Mungu na kwa kazi yake.
Asante.
Sina ingine. Siwezi kukuambia nina uhusiano nao. Nimejitenga kabisa kwa maana mambo ya siasa. Sasa unajua kile tulikuwa nataka tumepata. Ni huru. Na tumechagua watu. Sasa mimi nitaingilia wapi? Ni kuharibu wakati.
Unajua hata mikutano ikiwekwa hata ya siasa mimi siendi. Siku yangu ya kuharibu ni moja tu, kuenda kupiga kura. Na mimi sitaki kusikia ati mawaidha unipatie, oh nikienda nitaku. Najua mtu hapandiliki. Kama we ni mwizi, hata ukichaguliwa we ni mwizi. Huwezi kupandilika, mtu hapandiliki. Mtu asikutanganya nikienda pale nitapandilika, ni uongo mtupu. Na wakati nilijua watu wa dunia wanasema uongo, na neno hili inaitwa siasa, si asa, si ukweli. Hata akikwambia wewe jua anakwambia hii ni siasa, si asa, si ukweli. Hiyo nilijitenga nao, nikarudia kazi yangu. Sasa unaona watu wanaweka kioo. Hii uwanja, hii ni ploti zangu mbili. Na ukienda huko Nguluni, ile kanisa ya Nguluni, ile inazaa hizi zote. Najenga kwa shamba langu, nikatoa shamba, nikajenga. Sasa nimetoka huko. Sasa hiyo nimejenga 74. Nikatoa uwanja, nikajenga kanisa pale. Kwa maana nimehama pale, sasa nimeingia pande. Sasa sina uhusiano na siasa ama Mau Mau ama nini. Lakini najua vile njia tulienda. Lakini kuanzia leo nimejitenga, kwa maana nikirudia pale nitarudia mambo ya kiulimwengu.
Asante. Hebu tuambie vipi, tukimalizia kabisa, uliweza kupigania uhuru wa Kenya, Mfalme Charles wa tatu yupo humu nchini, unaweza mwambia vipi Mfalme Charles wa tatu, alafu unaweza mwambia vipi Rais William Ruto aweze kupalilia uhuru ule ambao mlikuwa mnatafuta?
Asante. Sasa vile ningemwambia mfalme ni kama vile nilisema, akirudi kwa ufalme wake, hata akiwa hapa, akumbuke waliopoteza maisha kupigania uhuru, akumbuke wale ambao mali zao zimetwaliwa na Mwingereza. Na kwa rais wetu mpendwa, ningemsihi naye akumbuke matatizo wale watu waliopitia. Unajua kuna mambo ambao rais angefaa atende, kwa maana yeye ni mwana Kenya na anajua wale walioteseka. Isipokuwa kabila lake alikuwa ndani kupigania uhuru, lakini alijua na watu wake walijua. Kuna watu anajua, kuna watu wengi wameuawa na watoto wao mali za babu zao na baba zao walipata zimetwaliwa. Ningeomba awakumbuke, awaangalie, awainue watoke pale ile umasikini. Wamepigana sana na wengine. Sasa naweza kuambia hivyo mimi, watoto wangu ni watatu, wengine wote niwapatia uhuru, kwa maana sina kuwa wakati wa kuzaa. Bibi yangu akazeeka bure, nikawa na watoto wangapi? Hao wengine kama 5 6 wote nilipatia uhuru. Kwa hivyo sio kitu cha mzaha. Kuna mwingine hajaona baba yake na macho, anasikia kusikia tu, baba yangu alikuwa wa Murang'a. Na kama vile ulisema waiko, wewe ulisema mlitoka wapi?
Murang'a.
Nikikutuma huko unajua shamba la baba yako ama ya babu?
Pengine nielekezwa na baba yangu mzazi.
Hujui. Sasa unaona kuna watu wengi wanataabika sana, na ndio naona Kenya tuko na shida.
Na rais ningemsihi asiwe na maneno ya kuroboka. Kama rais mpendwa, kile jambo anatamka atende. Anasema vitu vinaenda chini, kesho zinapanda. Anasema nitapunguza safari zangu za kwenda, kesho anaenda. Sasa hiyo ni awe na msimamo kama rais, sio kukaa kama watu wale wengine. Kwa hivyo maneno ya rais yanayotoa inaleta watu karibu naye ama inawapeleka mbali? Kwa maana vile anasema na vile vitu vinaenda, watu wanaendelea. Sasa wacha niseme kwa mfano, Wameru alienda huko na Gachagua, wakaambiwa wachieni Wameru watende mambo yao, tokeni hapa, msije Meru tena. Sasa ukiangalia kule alikuwa na mizizi, kila mahali kumekuwa na pita. Sijui jioni nini mlitangaza mambo ya huko. Nilikuwa mimi nasikiliza hii redio TV kila wakati. Wale wanasema umetenga wale ukawapatia bunduki, sisi hatukupata chochote, umetutenga. Na ni huko kwake wanaona. Kwa hivyo angevaa kama rais aweke watu wote kwa kikapu kimoja.
Nimekuwa naye Deacon Joel Nzioko, alikuwa mmoja wale ambao alikuwa wakipigania uhuru wa Kenya. Tumeweza kujua mengi, hata mimi kama kijana yule ambaye ingawaje nimesoma historia, hata sasa hivi mzee wangu nimesoma historia nyingi kutoka kwako. Nasema asante kwa muda wako na kuturuhusu tuweze kukinywea kwenye kisima chako cha historia. Imekuwa ni wakati mzuri wa kuweza kujua ziara ya Mfalme Charles wa tatu, faida yake na vile ambavyo wale ambao waliweza kupigania uhuru wa Kenya wangempenda aweze kuwafanyia. Tufanye haya siku ya Ijumaa wiki ijayo. Mie ni Zablon Macharia, kuwa na wiki njema na vile vile jioni njema. Kwaheri.